Uwanjani sasa, huenda mji wa Mombasa ukaanza kuandaa mechi za kimataifa ikiwa ukarabati wa uwanja wa Mbaraki unaoendelea utaidhinishwa na shirika la soka duniani FIFA. Wasimamizi wa viwanja vya michezo wamezuru uwanja huo na kueleza kuridhishwa kwao na ukarabati huo ambao unagharimu shilingi milioni 3. Francis Mtalaki anatujuza zaidi.
Janga la COVID-19 lililopelekea ligi ya KPL kusitishwa kwa muda limetoa fursa kwa timu ya Bandari kufanya ukarabati wa uwanja wao wa Mbaraki. Waliotwikwa jukumu wanaendelea kubadili sura ya uwanja huu tayari kwa kabumbu pindi tu michezo nchini itaruhusiwa kuchezwa baada ya janga la virusi vya korona.
Want to make sure hii club ni international standard. Kwa hivyo tunaendelea na kufanya marekebisho, na ukiangalia pande hii tumeweka mchanga, na hiyo mchanga sasa ni kutengeneza uwanja mdogo ambao bado tutakuwa na mazoezi.
Ukarabati huu unaendelea kwa miezi 3, unaigharimu timu ya Bandari kupitia mfadhili wao mkuu ambaye ni halmashauri ya Bandari nchini kima cha shilingi milioni 3, kwa kinuia kuweka viti vitakavyotumiwa na mashabiki 1800 katika awamu ya kwanza ya ukarabati huo.
Security is one of the items ambao FIFA wanaangalia sana. Wakikuja wapata hakuna security hapa hawatacheza. Kwa hivyo we have come up with a program. In fact, gates they are almost coming.
Kocha wa timu hiyo Ken Okoth aliyezuru uwanja huo aliridhishwa na juhudi zilizofanywa ili kuwapa motisha iwapo utaidhinishwa kuandaa michuano ya kimataifa.
I appreciate and I hope the work will be done faster because time is not on our side. We don't know what's going to happen tomorrow. And we pray that they fasten things, as in they do things quicker, so that at the end of the day we are not gotten flat foot.
Huku timu zingine zikiendelea kukabiliwa na matatizo ya fedha kiasi cha kukosa kuwalipa wachezaji, wana Bandari wamekuwa wakipokea mishahara yao kando na kutumia mitandao kupasha misuli moto. Iwapo shirikisho la soka duniani FIFA litaidhinisha marekebisho haya, basi timu ya Bandari itakuwa na uwezo wa kucheza mechi zake za kimataifa katika jimbo la Pwani. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.